Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuangalie basi, tuangazie tuzo za wachezaji bora hapa nchini. Maanake tumeona za barani Afrika ambapo ni Sadio Mane, Pierre-Emerick Aubameyang na Mohamed Salah wa Misri na Liverpool. Sasa tuje hapa nyumbani ambapo tuanze basi na mchezaji wa msimu ambapo Lawrence Juma wa Nzoia Sugar, Meddie Kagere mfungaji bora huyu mfungaji mzuri sana wa Gor Mahia, Michael Madoya wa Zoo, Patrick Matasi kipa huyu na John Oyemba wa Kariobangi Sharks wanawania ubabe huo wa mchezaji wa msimu. Steven Mkangai, orodha hiyo unaonaje? Nani ambaye jina lake halipo ama hisia zako ni zipi?
Kile kitengo walifanya uteuzi ambao unaona kwamba unaonyesha kwamba vijana wanajituma kweli kweli, vijana ni wepesi. Labda nitaangalia kijana ambaye anastahili hiyo tuzo, ambayo ukiangalia umri, mchezo alivyocheza kwa mara ya kwanza, ule uzoefu wa ligi ya Kenya na uzoefu wa wachezaji ambao ndio wanainukia katika ligi ya Kenya. Huyu kijana ambaye anawindwa sana FC na timu ya Gor Mahia, Lawrence Juma. Lawrence Juma ameonyesha kwamba amekomaa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuwa kwa kasi sana. Kwa hivyo ni tuzo ukiangalia hapa ina wachezaji watatu ambao wanastahili kuangalia kama si mmoja wao. Anafaa angalia Lawrence Juma, Patrick Matasi na vile vile kijana huyu ambaye ni Madoya wa Zoo Kericho. Vijana wepesi hawa.
Kwa haraka haraka tukimpatia kwa mfano, tukimpatia ama nikimpatia mimi Meddie Kagere itakuwa inatoa taswira gani?
Naam.
Maanake huyu si Mkenya, itakuwa inatoa taswira gani?
Kagere si Mkenya sasa, angalia pia umri umekwenda, ingawa amesaidia Gor Mahia kushinda ligi na mtu ambaye ukiangalia vizuri mchezaji ambaye ni wa hadhi ya juu. Lakini popote vile tusiangalie taifa hii ni Mnyarwanda. Lakini kimchezo kuangalia mtu ambaye anastahili kupata tuzo inafaa iwe katikati ya wachezaji ambao ni watatu hapa. Patrick Matasi wa Posta Rangers, Michael Madoya wa Zoo Kericho na sana sana kijana wa Nzoia Sugar Lawrence Juma.
Umempigia upatu Lawrence Juma.
Nzoia Sugar Lawrence Juma. And
Naam, tuendelee mbele basi mpenzi mtazamaji, tuende katika kitengo cha makipa, maanake unajua mimi nilikuwa kipa Mkangai.
oh, wajua, okay, nitakosoa. Wajua wapiga picha waanza kufikiria kwamba na mtaua Lawrence Juma kwa sababu ya
Kwa sababu mvaa sare ya Nzoia. Baraki mvaa sare ya Nzoia Mkangai. Sasa sijui kama mkula sukari sana mani.
okay, wache tumpe Patrick Matasi.
Tumpatie Patrick Matasi.
Naam.
Sawa. Nataka mvaa Nzoia kisha wasema tena watu wa Nzoia itakuwaje tena?
Okay. Sasa tuendelee.
Na makipa alikuwa anasema mimi niliwahi kuwa kipa.
Naam, naam. Oh, wewe.
Nilikuwa kipa mzuri sana.
Unajua ni mtu kama kuambia Ali Hassan aliyecheza mpira. Mtu ambaye miguu yote ni ya kushoto, hawezi cheza mpira.
Uliza tu Yesaya atakueleza.
Kina Moha.
Naam, orodha hii ya makipa wa msimu tuangazie, je, nani ambaye amepiga upato na Steven Mkangai pengine kutoa tuzo hilo. Kuna David Otieno, Kakamega Homeboyz, Mathias Kigonya huyo wa Sofapaka, Patrick Matasi wa Posta Rangers, Levis Opio Mathare United na John Oyemba wa Kariobangi Sharks.
Vijana wale hapa nafaa waangalie, wanastahili pongezi na sifa za hali ya juu. Mwangalie kijana Levis Opio, ni kijana mchanga sana wa Mathare United.
Naam.
Amekuja mpaka kamweka Kasaya nje.
Naam.
Kasaya ambao wanasema ni veteran. Kasaya amekaa nje msimu wote kutokana na ujasiri wa kijana. Ni mdogo lakini kazi yake ni sinema kupendeza ajabu. Levis Opio anastahili kuangaliwa. Lakini sana sana Patrick Matasi, angalia Posta Rangers. Imekuwa na matokeo ambayo ni mazuri sana. Imefungwa magoli machache msimu huu kutokana na ujasiri wa Patrick Matasi, na kando na kuisaidia Posta Rangers, pia Matasi ndio ameshinda CECAFA bila shaka.
Timu ya taifa Harambee Stars, CECAFA.
Kwa hivyo ni Matasi, yani CECAFA ilikuwa ni Zanzibar dhidi ya Patrick Matasi.
Kwa hivyo ukizungumzia CECAFA unazungumza Matasi. Matasi CECAFA. Dhidi ya Patrick Matasi.
Naam.
Nakumbusha enzi za kule Nambole kati ya Harambee Stars na Uganda Cranes. Ilikuwa ni Uganda Cranes dhidi ya Origi.
Origi. Tulikuwa katika uwanja wa Nambole na Ali Hassan, upo kuna mpira unapigwa paka unafunga macho hivi.
Time ilikuwa
Ukifungua hivi Origi anao.
Umehesabu lakini Origi
Na ukimwangalia ndio maana wanamtafuta Palace Crystal.
naam, Crystal Palace wanamsaka sana kutoka Lillestrøm.
Origi. Kwa hivyo hapa ni Papa Patrick Matasi.
Bila shaka. Naam, Patrick Matasi. Mgala muwe na haki yake mpe, au sio?
Haki umpe.
Naam, tuangalie basi safu ya kati, maanake hii huwa ni safu nzuri sana, maanake jamaa wewe ndio mpishi safu ya kati, au sio?
Kiungo ndio wapisha hawa.
Kiungo hao ndio wapishi, hao ndio kisha wanazalisha kule mbele mabao na kama. Kwa hivyo tuangalie safu ya kati, mpenzi mtazamaji. Angalie Steven Mkangai mpiga upatu nani? Kuna Lawrence Juma hapo, Nzoia Sugar, Michael Madoya, Zoo, Humphrey Mieno, Tusker, Ezekiel Okare Sofapaka, Daniel Waweru Ulinzi Stars. Tukumbuke kwamba baadhi ya wachezaji kumbuka kwamba wamegura pengine kutoka kwa vilabu hivi, lakini hiyo orodha ni kulingana na msimu ule wa mwaka 2017. Kwa hivyo ukiona jina limetoka kama Tusker na Humphrey Mieno labda pengine amegura, tutatuwia radhi, maanake hii orodha ni mwaka jana, au sio?
Bila shaka naam. Ni orodha ya mwaka jana hii, msimu uliopita bila shaka.
Msimu uliopita. Mkangai?
Hapa hapa Lawrence Juma anastahili.
Naam.
Ni kati ya Lawrence Juma na kijana huyu ambaye ni Madoya, huyu wa Zuke Richo.
Madoya.
Lakini Humphrey Mieno kwa uzoefu anao wa kutosha, lakini kilichomharibu ni kwamba pana tetesi madai kwamba alikuwa na utovu wa nidhamu. Tusker ikifanya vibaya walikuwa wanasema kwamba kulikuwa na sabotage, na wametajwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na chochea kocha kufutwa kazi na ndio maana wametemwa. Kwa hivyo ni mzuri, anapiga ngoma safi, amejiunga na Gor Mahia, lakini kama ni nidhamu inavyosemekana madai kwamba walichochea sabotage, sidhani kama walikuwa na mgomo baridi. Kwa hivyo Lawrence Juma yule wa Nzoia Sugar apewe.
Apewe.
Naam.
Naam. Twende basi kwa tuzo ni nyingi, lakini tumechukua ngapi? Moja, mbili, kama nne. Tuangalie basi kocha wa msimu. Nani ambaye amepigiwa upatu kutwaa mwanamwali wa msimu huu katika kitengo hicho cha makocha? Orodha ndio Steve Mkangai. Kuna William Muluya wa Kariobangi Sharks, Mike Muiruri huyu mchezaji wa zamani Kakamega Homeboys, Bernard Mwalala, Nzoia Sugar, utatueleza Mkangai kama leo.
Wa Harambee Stars.
Sammy Omollo Pamzo, mchezaji wa zamani pia huyu, alichezea Gor Mahia pia.
Alikuwa Gor Mahia, alikuwa Kenya Breweries na Harambee Stars.
Naam. Rafiki yangu pia Sami Pamzo Omollo wa Posta Rangers, na kuna Sam Simbwa Sofapaka.
Sam Simbwa.
Naam.
Orodha tukiangalia kama tungekwenda labda kutuza kutokana majina, ningemtuza William Muluya. Hilo jina la pili linanifurahisha sana, Muluya.
Muluya.
Ningempa William Muluya kama ni jina. Lakini kikazi hapa kuna makocha wale ambao wanastahili kama ni Mike Muiruri ule wa Homeboys na ule wa Sofapaka Simbwa. Kwa hivyo Mike Muiruri ameisaidia timu sana, anastahili, lakini Simbwa ametoa timu relegation Sofapaka mpaka kuwania taji. Kwa hivyo anastahili Simbwa.
Anastahili. Naam.
Naam.
Kabla ya kwenda mapumziko, mwelekezi wangu ni ruhusu kidogo tuangalie taarifa hiyo ya Arsenal, maanake Arsenal toka sare ya mabao 2-2 na Chelsea katika mchuano wa ligi ya Uingereza hapo jana. Tazama.
Could have dispatched it sooner.
Ozil holding. Wilshere! He was bursting for that goal! Jack Wilshere's first Premier League goal in more than 2.5 years. Eden Hazard spinning off Bellerin and getting a second bite and going over on the Bellerin's challenge and winning a penalty. Eden Hazard, 1-1. Without hesitation, without doubt.
Well finished by Hazard, ultra cool,
Zappacosta, well held up by Maitland-Niles.
and whether it merits the reaction.
Zappacosta again and swept in by Alonso. And Chelsea have come from behind to lead at Arsenal. And my word, that man Alonso has scored some big goals from left back this season. Mustafi nicked away from Welbeck. Bellerin! Oh, what a goal! What a goal at the end of a wonderful game! Bellerin has picked it out of the fire. It's 2 each. But it ain't yet over, because here's Morata for Chelsea. And Cech has made the block. Zappacosta against the bar. What next? What on earth next?
Naam, basi mtazamaji, tunaenda madukani, lakini tukirejea nitajiunga na Steve Mkangai kidogo anipatie taswira ya mabao haya 2-2 dhidi kati ya Arsenal Na Chelsea. Pia tuna matokeo ya Copa del Rey na pia tuna mwenyekiti wa ndondi nchini John Kameta ambaye atatueleza mipango yake ya msimu haswa baada ya wafadhili kujiondoa. Hivyo basi usicheze mbali.